Hivi sasa kazi inaendelea ya uokoaji. Tumeshirikisha taasisi mbalimbali za binafsi pamoja na za serikali ili kazi ile iweze kukamilika mapema. Lakini kama ulivyojionea pale kwenye site, kazi inaendelea vizuri sana. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, na tunakushukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufika hapa na kujionea mwenyewe. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ndugu yangu Lukuvi, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, naibu spika, katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, ndugu viongozi na waandishi wa habari, nikushukuru sana Mheshimiwa Lukuvi na timu yako kwanza kwa taarifa mlionipa, lakini pia namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa taarifa aliyonipa kuhusu kinachoendelea hapa. Kwa namna ya pekee sana nitumie nafasi hii kwanza kutoa pole sana kwa wale waliopoteza maisha, kwa familia zao, kwa sababu maisha ya Watanzania yana thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu azilaze mahala pema peponi roho za wale waliofariki. Lakini kipekee sana nitoe pole kwa wale ambao wamejeruhiwa na kuumia, walioko hospitali na waliotoka tayari hospitali. Tunawaombea wapate nafuu haraka. Na nitumie nafasi hii pia kuzishukuru taasisi zote ambazo zinashiriki katika uokoaji, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, taasisi binafsi na raia ambao wanashiriki katika zoezi hili la uokoaji. Na kwa namna kubwa sana zoezi la uokoaji katika eneo hili limeonyesha moyo wa Watanzania. Watanzania wa kawaida walianza zoezi la uokoaji mara tukio lilipotokea. Huo ndio Utanzania, kwamba Mtanzania mwenzako akipata shida unaacha kila kitu mara moja, unaanza kushughulikia tatizo la mwenzako. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa kawaida ambao walianza hatua za uokoaji mara zoezi tatizo hili lilipotokea. Lakini kipekee na vipongeza serikali na vyombo vyake, mkuu wa mkoa na timu yake, waziri na timu zako, wote mpo katika eneo hili. Hivi ndivyo ambavyo tunatarajia serikali za CCM kufanya kazi zake. Kwenye matatizo ya watu ndipo serikali inapotakiwa kuwepo. Nawashukuru kwa kufanya hivyo na nawaomba muendelee kuwa hivyo hivyo. Baada ya hapo, naomba kasi ya uokoaji iendelee, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaungeni mkono, na eneo lolote mnalofikiri kwamba linahitaji intervention ya Chama cha Mapinduzi tuko tayari kushirikiana na ninyi. Nawashukuruni sana.
Asante sana.
Oh, nimesahau kuwashukuru waandishi. Tunawashukuru kwa kuhabarisha umma. Tunawashukuruni sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Mahitaji. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nimefarijika sana kwa kazi kubwa inaendelea. Kubwa zaidi, tuendelee kuwaombea wenzetu wanaofanya shughuli ya uokoaji, kwa sababu wanaifanya kwa uangalifu mkubwa kutodhuru wale wengine waliokuwa chini. Tuwaombee kazi hii waifanya kwa salama na amani. Lakini kubwa zaidi, tuwaombe wafanyabiashara wawe watulivu kama wanavyofanya hivi sasa, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tukimaliza hapa tutaendelea na mchakato wenzetu wa biashara kama unavyoendelea, lakini kubwa zaidi tuwasaidie wenzetu waliokwama. Binafsi nimefarijika sana, hasa kazi kubwa iliyofanywa na vyombo vya habari tokea jana kuhabarisha umma, na watu wengine ambao wengine walikuwa mbali wamepata taarifa na kuja kufanya huko shughuli za uokoaji. Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Tunawashukuru sana.
Mtazamaji wa KM Media 5, tupo Kariakoo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kinachoendelea baada ya kuongea na viongozi mbalimbali ambao wanajaribu kukaa kupata taarifa iliyokuwa sahihi na kutoa punde taarifa hiyo ili kuwajuza kwamba idadi gani na nini kinachoendelea, wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abbas Chalamila, lakini pamoja na waheshimiwa tofauti tofauti wa viongozi mbalimbali kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, lakini vile vile akiwepo Mheshimiwa Zungu, pamoja wakiambatana kwenye mchakato unaendelea. Lakini kaa na sisi KM Media 5 ili tuweze kupata taarifa, kukuhabarisha. Unaweza ukaingia katika ukurasa wetu wa Instagram ukaandika KM_media5, unaweza ukaandika km.media5 katika TikTok yetu, lakini vile vile unaweza ukaingia YouTube ukaandika KM Media 5. Kaa na sisi ili tuendelee kukuhabarisha. Ulikuwa nami Mlindwa Amada na nyuma ya kamera akiwa Suzi.